Alexander TV for professional update.
Ila tu hatohesabu, maana labda tungewatajia idadi ni 1.7. Jamani, sisi ni waaminifu, tumetembea na mvua.
Yeah.
Tumetembea na mvua, maana Nyarugusu kunanyesha sana tu hadi hela zenyewe zishaanza kuloa. Yes. Mzigo wenyewe ndio huu hapa. Je, akasema kubwa la maadui kafanya yake hamna. Bla zangu ni mwaminifu na mimi pia ni mwaminifu, ndio maana kanituma mimi kama Ali wangu.
Ali wangu.
Yes. Acha tukate tu maana isharibika tayari.
Yeah.
Huu hapa ndo mzigo wenyewe.
Okay. Toa tu kidogo.
Ungezumu vizuri ndugu yangu.
Toa kidogo tu. Yeah.
Huu hapa ndo mzigo wenyewe. 1.7 ndo huu hapa. Mzigo ni mkubwa tu.
Poa. Nadhani huu mzigo kabisa Daeliza kabizi mzee ndo sheria. Ya. Kwa maana mzigo ni wa Daeliza.
Hapa tukisema tuhesabu hapa
Tutakesha.
idadi ni
Patia dada yangu hapo mara moja. Dada, chukua mzigo wako huo.
watu hapa wadailiza kutoka kwa watu, kwa ndugu zetu walioko Ulaya wakiwakilishwa na Neli wangu.
Ya. Asante sana.
Na promise yangu mimi kama CEO wa Famidala, na mimi na siku yangu hapa nitakuja hapa kumwangalia Dalwiz. Yeah.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo nimekuletea bonge moja la mchongo, mchongo amazing sana kutoka mchini Australia, kutoka kwa MD La Blonde. Mpaka sasa hivi anazidi kugawa miela mtaani kwa dili ndogo tu. Tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako ya kuimba, alafu baadaye mtumie kupitia namba hii hapa, na utakuwa umewania kujishindia kitita cha shilingi 150,000 kwa hela za Tanzania. Unafelia wapi? Wanao tunavimba mpaka sasa hivi ni kwa sababu tunajishindia mihela, au sio bana? So tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako, imba vizuri ngoma yake, alafu baadaye utakuwa umewania kuwa mshindi wa 150,000 kwa hela za Tanzania. Wasiliana na yeyote anayefanya kazi Alexander TV, alafu atakupa mchongo kamili. Ukisha rekodi challenge yako ukiimba vizuri, itume moja kwa moja kupitia namba hii hapa ambayo nimekuwekea hapo chini. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hii hapa ya kibabe kutoka Alexander TV. Wakati ni mgumu sana wa kupata mihela. Ko, hela zimekujia mlangoni, ishi nazo kama inavyotakiwa. Endelea kufuatilia Alexander TV.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Na hito MS Mwaga Sombe wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo tunaenda kutoa misaada kwao na Dalwize. Mwanangu Amos Kambi pamoja na Mwaga Sombe tulifanikiwa kupiga story na Dalwize ya na akaweza kuomba misaada, kwa maana si unajua tena anajishughulisha na vitu mbalimbali, duka takataka, vitu kama na hivyo. Na leo tunaenda kutoa misaada, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, ni lazima tuende kuwakilisha msaada ambao umetoka Mambele kule, ambao ni Neli wangu kutokea mchini Marekani, wakishirikiana na watu tofauti tofauti, na wanakuambia kuwa haba na haba hujaza kibaba. Kidogo yako ile tunajaza pale, kidogo yako wa 200, wa 300, wa ngapi, sio unaona kwa sababu hali wangu ametoa au akishirikiana watu mbalimbali siwezi nikatoa tena, hamna. Leo tunaenda kuwakilisha misaada tukishirikiana na kundi fulani, vijana ambao kidogo wako vizuri, ni waaminifu. Ya tusione mambo mengi sana, ni vile tubode na tusubiri, muda ni muda, twende kuwakilisha mizigo yetu kule kwa Dalwize kama kawaida. Ya ndo hivyo wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Ya kwa wale kidogo ambao wanajisikia kutoa misaada yao, sio unakata tamaa kwa maana hali wangu waishatoa nini siwezi nikatoa. Hamna, hata ile kidogo, hata 200 yako tu kishafika hapa tayari Dalwize atafurahi na moja kwa moja atakumwagia mibaraka ile kama kawaida. Ya mzee, Sisi tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuja kuwakilisha misaada. Dada yetu tulifanikiwa kufanya naye, tulifanikiwa kupiga naye mastori pale maeneo ya college ya, na akaweza kusema shida zake, lakini pia kuna watu kidogo walijitolea kutoa misaada kule Marekani. Na kabla labda hatujafikia kwenye misaada, labda tungependa tuelewe kidogo maisha ya dada yetu hapa.
Ndiyo maisha ya binti wangu Louise Yeremia. Nimemzaa mtoto wangu akiwa ameona vizuri, lakini punde wa miaka punde si siku akaharibika macho, na tulifanyikiwa kumtunzisha tukashindwa kabisa.
Ndio.
Lakini alikuwa akituelezea nina ndoto kabisa ya kuwezesha na kusaidia familia yangu hata niwe mtoto mwanamke. Lakini kwa Mungu ametusaidia, tumemkomalisha, amekuwa. Lakini kwa mahitaji ya mtoto mwanamke, gisi binti anapashwa akaishi, tunashindwa kabisa ya kumlea na kumsaidia, kwa sababu penye palifikiria mafikiri yetu tumeshafikiria, lakini kipaji alicho nacho na shauku aliyo nayo ni ya kusoma zaidi ili apate elimu, na anatuambia ndoto yake, lakini sisi kwa hali na kiuchumi tunashindwa kutimiza ndoto yake.
Ndio.
Na kwa wale wengine wanaotusikia gisi tunavyozungumza juu ya ubinti, wataweza wakajisikia na moyo wa huruma na wa rehema, ili kwa kutuwezesha ili tupate kumlea huyu binti, kwa sababu ndoto yake anasema, anatuelezea wakati tunapofanya story pamoja na familia, anatuambia seme, labda wewe mama utaweza ukafariki na baba ukakafariki, nitaishije katika ulimwengu huu? Lakini na sisi tunashindwa vya kumjibia, na ndio hayo majonzi tunayo kwa kufuatana na binti wetu.
Ndio.
Lakini ndoto lake zaidi ni la kusoma. Na eneo anapoenda zisomea ni mbali kabisa, lakini tunajitahidi pamoja na marafiki, lakini ni hivyo hivyo tu. Labda kuna mwingine, labda kwa wale wenye wanatusikiliza kwa rehema, ataweza kumsaidia msaada ili apate kufanyikisha kwenye ndoto lake la shule.
Ndio. Asante sana.
Sawa.
Ya nadhani mashabiki mnatupata kwa umakini. Na tulifanikiwa kupiga mastori na dada yetu Lizo shuleni kule Amos Kambi. Na dada yetu akasema kuwa kuna kipindi ambacho aliwaambia kuwa anahitaji shule, na kama labda mkumpeleka shuleni, labda kuna vitu vitawatokea au kuna vitu ambavyo atajiamulia yeye kama yeye. Wewe kama mzazi wake, siku hiyo ambayo aliyowaambia kitu kama na hicho, wewe kama mzazi ulichukua maamuzi gani au ulijisikiaje kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu sikujisikia vizuri, kwa sababu kwa ndoto lake analipenda likamilishe, lakini kufatana na umbali na kufatana na msaada tupate wapi, tunajisukuma hivyo kabisa, kwa sababu ametuambia kwa ndoto lake, na hata siku kama abebewe shule anafanya karibu wiki hatumia hata chakula, tukimpotezea siku moja kutokwenda shule.
Ndio.
Na mpaka hivi tunapata changamoto hata za kushindwa kutafuta hata angalau ya kumulisha yeye juu ya kumbeba shule.
Ndio.
Maana yake kazi yetu ni kumulinda na kumwelekeza na kumuonesha mazingira, lakini yeye ndoto lake anasema mpaka atimiza, amalize shule, mpaka aongeze shule, lakini mpaka hivi tunashindwa tujue tutambeba wapi, lakini tunaendelea kuvumilia kwa kumulinda hivyo hivyo.
Asante sana.
Safi.
Ya. Nadhani ni vile tushapata historia fupi ya dada yetu Louise hapa kutokea kwa mzee wake hapa. Na labda tusio na mambo mengi sana kwa maana hapa muda kidogo ndio vile ushatuacha tuacha kidogo vile. Lakini vile tunakaa tunapambana tu na kazi, hatuangalii usiku. Mzee wangu kutoka Marekani kule ananiambiaga, mwanangu we, pambana na kazi usijali jasho. Kwa maana wasemaga safari za maskini nyingi nyingi ni za bure, pambana na kazi usijali jasho. Ni vile tunapambana usiku mchana, ni vile tunaenda. Na kijana wetu hapa labda angekuwa na chochote cha kutuambia na kuweza kumkabidhi mzee kwa kile kidogo ambacho amekileta, kwa maana Alexander TV tunapendaga vitu vya live, japo hatutahesabu eti moja mbili, lakini kile kidogo ambacho tutakiona kwanza kwa macho na kukabidhi mzee, tutakuwa tunaamini, kwa maana hatutaki yale mambo ya mfuko, nani tuseme mbuzi kwenye gunia, mbuzi kwenye gunia, hamna. Tunapenda kila kitu kiende live bila chenga. Na chochote sasa cha kuweza kuwakilisha mzee au na chochote cha kumwambia mzee kabla hujawakilisha mzigo wako?
Yaani mimi hapa kuwakilisha, ndio maana niko hapa, nimepata kuwakilisha mzigo wao, sio mzigo wangu mimi. Ila tu hatuhesabu, maana labda tungewatajia idadi ni 1.7, lakini kuhesabu hamna.
Ndio.
Maana tukihesabu, maana sisi tunajua kabila letu kwanza. Tunajua kabila letu. Tukianza kuhesabu hapa moja, mbili, tatu, watasema alenge la mchiko la toto ebintu. Maana sisi hapa ni Wabembe, na Wabembe tunajuana.
Yeah.
Tunajuana. Bongo hivyo tunga butunga wape hadi wimbo tushaimbiwa. Ila tu kama itapendezwa, kama nza atapendeza tuoneshe mzigo Na tuweke kwenye box lake afu tumpatie.
Haina shida.
Tushataja idadi 1.7 ambayo nimepokea mimi kutoka kwa brother yangu Neli wangu aliyefanya vyote vitu vikakamilika, ndio maana leo tuko hapa.
Ya.
Yes.
Ya, naweza kusema pongezi sana. Nani tena?
Neli wangu.
Neli wangu wakishirikiana na watu tofauti tofauti. Kubwa la Madunda anajiita. Ya, pongezi kwako kwa ndugu yangu Neli wangu kwa kuja kuwakilisha mzigo wako na watu tofauti tofauti ambao wamejitolea kutoa mzigo wao huo. Ni hatari sana. Mungu awabariki sana maeneo ya Marekani huko. Ya, wanatuambia kuwa ni M1.7, yani 1,700,000. Jamii nashindwa hata kuongea. Ni vile basi ungeonyesha hata kidogo tupate kuona, afu urudishe kwenye mfuko wake, afu tukabidhi mzee.
Jamani, sisi ni waaminifu, tumetembea na mvua.
Ya.
Tumetembea na mvua maana Nyarugusu kunanyesha sana tu hadi hela zenyewe zishaanza kuloa. Yes. Mzigo wenyewe ndio huu hapa. Kija akasema kubwa la maadui kafanya yake, hamna. Blaza zangu ni mwaminifu na mimi pia ni mwaminifu, ndio maana kanituma mimi kama Ali wangu.
Ali wangu.
Yes. Acha tukate tu maana isharibika tayari.
Ya.
Huu hapa ndo mzigo wenyewe.
Okay. Toa tu kidogo.
Ungezumu vizuri ndugu yangu.
Toa kidogo tu. Ya.
Huu hapa ndo mzigo wenyewe. 1.7 ndo huu hapa.
Mzigo ni mkubwa tu.
Poa. Nadhani huu mzigo kabisa Daeliza kabidhi mzee, ndo sheria. Ya. Kwa maana mzigo ni wa Daeliza.
Hapa tukisema tuhesabu hapa sasa vizuri
Takesha.
Tutakesha.
Tutalala.
idadi na
Patia dada yangu hapo mara moja. Dada, chukua mzigo wako huo.
wake huu hapa wadailiza toka kwa watu, kwa ndugu zetu walioko Ulaya wakiwakilishwa na Neli wangu.
Ya. Asante sana. Patia baba mara moja kwa sheria zetu. Hapo mzee kuna 1,700,000. Ni watu tofauti tofauti ambao wamejitolea kule Marekani kwa ajili dada yetu awe na unafuu kidogo, ile kabuchungu nini vitu kwa na hivyo. Labda mzee una chochote cha kuambia hao watu ambao wamemsaidia dada yetu?
Ndiyo, hao watu wamefanya huu msaada. Mungu aendelee kuwasaidia na kuwabariki na kuwaongezea wengine na kuwapa moyo wa kuwakumbuka, na Mungu azidishe familia zao, hata marafiki wengine waliokuwa huko mbali wakiona haya ya wasukume na waguse moyoni, na Mungu aendelee kuwabariki.
Ndio. Ndio.
Na hawa vijana wetu mlio watumwa waje kututembelea na kufanyikisha haya, Mungu awazidishe na muzidi kuwakumbuka nao katika kazi wanayoitumika, kwa sababu ni kujitoa, na kwa sababu kujitoa kwao kunatuma watu wengi wanajulikana kwa hali zao wanazoziishi za matatizo.
Asante.
Asante sana, na Mungu azidi kuwalinda kwa wote, hata kwa vyombo mnavyowatembelea, hata kwa makazi mnayoyashinda kutumika. Mungu aendelee kuwasaidia.
Asante.
Asante.
Asante sana. Ya dada yangu, labda una chochote cha kushukuru kwa maana kuna msaada wako hapa. Ya.
Asante sana mashabiki wote wa Alexander TV. Kama jinsi mnavyotufahamu na kutujua, hapa nina kakaangu Mwaga Sombe, kama jinsi anavyotumwaga mwaga kila saa na kila dakika. Ninasema asante na shukurani kwa wote waliojishirikisha kwa kuweza kuniwezesha, aidha kunisaidia ili kunisukuma na kwa kama vile mnawapumzisha kwanza wazazi wangu kwa kuweza kunisaidia katika yale majukumu ambayo ningeweza kuwasumbua wazazi wangu. Kwa hiyo ninasema asante sana na Mungu awabariki, azidi kuwawezesha kwenye kazi zenu, sio peke yangu tu, hata na wengine walioko na mashida muweze kuwakumbuka. Naamini kupitia yote hayo Mungu ataweza kuwabariki na akiwasaidia, na siku moja mtazidishiwa kupita yote ambayo mmeniwezesha. Ni kwa Yesu Kristo tunaombea, amen.
Asante sana, asante sana. Ya kijana, labda una neno la mwisho.
Bro, watu wa Marekani wamefanya ya kwao na watu wa kambini tumefanya ya kwetu, tumefikisha. Yes. Neli amewakilisha na sisi tukawakilisha.
Ndio.
Mimi naishia hapo. Nimefurahi. Nimefurahi kwa msaada wenu kumsaidia dada Louise. Asante sana.
Asante sana. Ya kijana, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, yani mimi hapo sidhani kama naweza nikana la kuongea kwa sababu baba ameongea, dada ameongea, Janja Nesto pia hapo amemalizia. Ya, cha kusema tu ni kwamba cha kwanza ni kumshukuru Brother Nelly nao watu ambao wamechangiza changiza ili kuja kumsaidia dada yetu hapa.
Ya.
Alafu cha pili ni kushukuru Alexander TV kwa kazi ambayo ameifanya, kwa sababu kwa TV zingine hapa kambini kwetu sidhani kama wangekuwa na huo moyo wa kuja kufanya kazi kama hii, kwa sababu mvua ni nyingi sana Lakini wamejitolea na kuja kufanya hiyo kazi. Ya, asante sana.
Ya. Blaza, labda una neno la mwisho.
Na promise yangu mimi kama CEO wa Family Dala, na mimi na siku yangu hapa nitakuja hapa kumwangalia Da Louise. Yeah.
Asante sana. Ya, na mimi kama Mwagasombe nawapatia hongera sana kwa kuja kuwakilisha mzigo bila shida bila nini.
Yes, tunashukuru sana kwa hilo na tunataka Alexander TV. Vitu kama hivi ndio vinahitajika kwenye jamii. Na isingekuwa Alexander TV hatungeona yote hivyo na watu wasingepata hizi baraka.
Ya.
Nataka tuendelee na moyo kama huo, tunawashukuru sana, tuwe pamoja kwa hivi.
Tunaupiga mwingi.
Ya, asante sana. Ya, big up kwenu watazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Na leo tulikuwa kuja kuwakilisha mzigo, tumefikisha bila shida, bila nini. Baraka kwenu tu kwa wale ambao mmejitolea kutoa mizigo yao kama kawaida. Mungu awabariki bila shida yote ile. Ya, nyuma kamera niko na mwanangu Pichen na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.